Salamu alaikum.
Walaikum salam. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin. Vipi bwana?
Ndio.
Naona hatuonani.
Majukumu.
Kuna jambo tarehe 23.
Kuhusu sensa, unajua umenikumbusha kitu kizuri sana. Kwani hata sisi wenyewe katika dini yetu ya Kikristo, kwenye maandiko matakatifu, Injili ya Luka sura ya 2 inasema hivi:
Inasemaje?
Amri ilitolewa na Kaisari Augusto.
Ndiyo.
Augusto alitangaza kwamba watu wote wa nchi yote waweze kuhesabiwa. Hiyo ndio sensa.
Hiyo katika Biblia hiyo.
Ipo kwenye Biblia.
Basi mimi shaka yangu nikajua nyinyi hamruhusiwi katika sensa.
Tunaruhusiwa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sisi Waislamu vile vile tunaruhusiwa. Sensa tunaruhusiwa na wana haina tabaka. Uthibitisho wetu kwamba tunaruhusiwa katika sensa, tafuta andiko lolote katika Qur'an au katika hadithi ambayo limekataza hesabu.
Ndio.
Hatujakatazwa kufanya hesabu. Ndiyo maana nikakwambia hata sisi tunaruhusiwa. Maanake kinachokatazwa kingeelezwa kwamba kuhesabiwa ni haramu, lakini hicho hakuna kwa upande wetu.
Ndio.
Kwa hiyo sensa imeruhusiwa. Lakini vile vile la pili ni kwamba maimamu wetu na viongozi wetu wa dini wamesisitizwa kwamba wachukue takwimu katika wale viongozi wanaowaongoza ili kupata idadi, mayatima wangapi, wajane wangapi, pamoja na maskini wangapi, ili itakapokuja hali ya kutaka kuwasaidia ajue na watu wangapi wa kuwasaidia.
Kweli? Ehe. Ehe.
Kwa hiyo hakuna dini inayozuia sensa,
Kwa sensa ni kwa dini zote.
kwa dini zote. Basi inshallah kila la kheri bana.
Asante sana bwana.
Haya, inshallah inshallah.
Haya.
Haya haya.